Habari gani jirani, hujambo na karibu sana popote pale ulipo. Hapa ni nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani uliopo mkoani Tanga. Tanga waje leo kuondoka majaliwa. Unachopata kushuhudia na kukiona hapo ni maandalizi ya nje ya uwanja mara baada ya kukamilika kwa eneo la uchezaji, lakini sasa hiki ndio kile ambacho kinachoonekana ya kuzungumza na kusema kwamba palipo mpira basi pana fursa pia. Uwanja huu ndio nahodhi fainali hatua ya nusu fainali ya kwanza ya kombe la CRDB Bank Federation Cup hapa Tanga. Na unapata kushuhudia hapo ni biashara mbalimbali ambazo zinaendelea. Jezi za timu ya wananchi Young Africa ziko hapo zinauzwa. Wafanya biashara nao wamepata fursa ya kutumia mchezo huu kama sehemu ya kujiingizia kipato, ni faida mojawapo. Hapo wafanya biashara kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa mbalimbali, wengine wakiwa ni wa hapa hapa Tanga. Tazama namna ambavyo kumependeza nje ya dimba hili la CCM Mkwakwani hapa Tanga, lakini kwa mbali pia unapata kuona na kushuhudia namna ambavyo barabara ilivyokuwa busy kweli kweli, hii ikionyesha ni kwa namna gani mkoa huu kwa hivi sasa unapokea ugeni wa watu wengi kweli kweli, na ugeni huo unajumuisha wapenzi na mashabiki wa soka ambao wanaendelea kufika kutoka maeneo mbalimbali. Unapata kushuhudia hizo bendera ambazo zimesimikwa hapo na kuandikwa CRDB Bank Federation Cup. Hapa ni nje ya lango ile ambapo mashabiki wanaingia pia kwa upande huu, lakini pia ni sehemu ambapo magari yanaingia. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, yeye yuko pale Morocco leo hii akipeperusha bendera, lakini pia jezi zao ziko hapa nazo zikiwa ni sehemu za zile ambazo zinapatikana zikiwa zinauzwa nje ya uwanja huu. Inaonyesha ni kwa namna gani timu hizi mbili nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga zinaendelea kuwa ni sehemu ya timu ambazo zinawanufaisha pia wapenzi na mashabiki wa soka, lakini na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia timu hizi pia kujiingizia kipato kwa maana ya ufanyaji wa biashara ikiwemo jezi hizo za mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club ambazo unapata kuziona na kuzishuhudia hapo. Hivi ndivyo namna ambavyo mambo yalivyo. Tanga imenoga na Tanga imependeza kwelikweli. Nikwambie tuko hapa kuhakikisha kwamba kwa niaba ya timu nzima tunakuhabarisha, kukujuza na taarifa zote ambazo zitaendelea kukujia, basi utaendelea kuzipata hapa hapa. Kikubwa ni kusalia nasi. Nikwambie tu kwamba wananchi wanaingia katika hatua hii ya nusu fainali mara baada ya nusu fainali mara baada ya kufanya vizuri katika mchezo uliopita kama ambavyo amefanya JKT Tanzania, lakini mchezo wa wawili hawa haujawahi kuwa mwepesi pindi wanapokutana. Ukitazama namna ambavyo wamekutana kwenye michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo ushindani ulikuwa mkubwa kwelikweli, na hii pia inaonyesha kuwa kwamba kwa namna gani timu hizi zinapokutana basi haujai kuwa mchezo mwepesi kama ambavyo makocha wa timu zote mbili wamezungumza, kila mmoja akieleza na kusema ya kwamba yeye anachohitaji kupata ni ushindi, na mchezo huu bwana anahitajika mshindi pekee. Yani ukifungwa maana yake umetoka, na anayepata ushindi anakwenda katika hatua ya fainali. Hii ni nusu fainali ya kwanza. Nusu fainali ya pili itachezwa pale Manyara Babati, ambapo Simba Sports Club watakipiga dhidi ya Singida Black Stars, ambapo mshindi atakayepatikana kwenye nusu fainali hii inayochezwa hapo kesho majira ya saa 10 jioni basi atangoja baina ya mshindi atakayepatikana kwenye mchezo wa Simba ama Singida Black Stars ambao wao wataumana vilivyo akishuka dimbani. Hali halisi ilivyo ndio hivi, mchezo huu ndio unahodhi mchezo wa nusu fainali.